Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Toba ya urithi wa asili. Msomaji wangu, nenda moja kwa moja kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Nadhani hili andiko sio jipya kwako. Tumeshakuwa tukilitumia, yamkini ndio lilikuwa andiko la madhabahu hii mwaka uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu amelileta kwa sura ya tofauti. Nasikia kutamka kuomba tena. Baba, katika jina la Yesu nabariki neno lako na achilia uvuvio wa nguvu zako katika neno hili kwa damu ya Yesu, katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18. Msomaji wangu nisomee.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwenye sentensi moja, unapoona neno nchi limeandikwa mara mbili ama mahali hapa mara mbili, maana yake msisitizo upo kwenye mahali. Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo upo kwenye mahali. Kuna mahali ukikaa mambo yako hayatokei. Bwana Yesu asifiwe. Vitu havikutokei na wewe unajua kabisa shida ni location. Umesikia watu wangapi wanasema wamepelekwa sehemu fulani, wanasema nahitaji uhamisho, maana nahisi nikiendelea kukaa hapa hata nitazeeka, maana toka nimefika I feel depressed. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi kama sio mimi kwa sababu ya eneo. Sasa Mungu anaongea na Yeremia, lakini anamwambia baraka nitakazokupa zitatokana na eneo utakalokuweka. Kumbuka eneo hilo hilo lina adhabu ya Mungu kwa sababu watu wanaabudu miungu mingine. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, kwanza nitakufanya kuwa nguzo ya chuma, maana yake hautatikisika. Nitakufanya kuta za shaba, maana yake hautavunjika. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unaposoma andiko kama hilo, una highlight kila kitu ambacho amekiahidi pale. Anasema maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Mji wenye boma maana yake Yeremia utakuwa ndani, alafu nje utakuwa umezungukwa na wigo. Umenielewa? Ni kwa sababu huko nje kutakuwa kuna matatizo, ila maadamu umekubali ni kupande katika ardhi hii, hautaangamia. Umeelewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ndoto mbaya ama maono ya kukuchanganya pia yanategemeaga na eneo. Unaweza ukakaa eneo ambalo lina adhabu ya kiroho, lina ukiwa, na ukishaingia kwenye lile eneo unakuwa sehemu ya ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, unaandika kila mtu ana kipande cha nchi kinachomtafsiri. Kama unaandika, andika kila mtu ana kipande cha ardhi ama kipande cha nchi kinachomtafsiri. Na hii iende sana kwa wale ambao mmeshafanya ujenzi ama mmeshawahi kujaribu ujenzi ama mmewahi kumiliki ardhi. Kila mtu ana sehemu ya ardhi ambayo inamtafsiri. Mfano, kama upo hapa unajua huwezi kujitaja, mtu ambaye ulishawahi kununua ardhi ukaonyeshwa ukaambiwa hii ndio ardhi yako na haujarudi tena. Ulienda tu ukailipia na ukashindwa kurudi. Ama kila ukijenga zinatokea shida, maana yake ardhi ile inatafsiri ulimwengu wako wa kiroho ukoje. Ardhi ina uwezo wa kutafsiri kesho yako ama atma. Atma inaweza kutafsiriwa na hali ya kiroho ya eneo ambalo hilo eneo limebeba adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maeneo huko, kuna mtu tulikuwa tunasoma naye muda mrefu sana, nadhani mwaka 2006, muda mrefu sana. Alikuwa kila ikifika miezi fulani anakuwa anadondoka, anadondoka, anadondoka. Lakini tulipokuwa tukimwombea tulikuja kujaribu kutrace chanzo. Baba yake alitoka kwenye taifa ambalo miezi ile ile wakati yule binti anadondoka ni miezi ambapo kule kulikuwa kuna vita, taifa la jirani kidogo. Alikuwa kila ikifika hiyo miezi anadondoka, na tulipokuja kutrace tukaja kugundua genocide ilitokea miezi hiyo. Kwa hiyo mtu yupo Tanzania, lakini kinachomdondosha ni hali ya kiroho iliyowahi kutokea kwenye ardhi yao, na akidondoka anachodai ni kitu kimoja tu, kufa.
Anadai kufa na anadai anamuona baba yake kwenye maono, baba ambaye alikufa kwenye ile genocide. Kinachomdefine yule mtu ni nini? Ni hali yake ya kiroho ambayo ametoka nayo kwenye origin. Yamkini hata yeye hakutokea kule kwenye ile origin. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yusufu alipotoka nyumbani kwao alitoka kwa misukosuko, hakutoka kwa amani. Yusufu aliondoka nyumbani kwao kama mtu aliyeuzwa na ndugu zake, na wazazi wakaambiwa damu yake imemwagika. Alipofika katika nchi aliyoendea, msukosuko ukamfuata. Aliinuliwa kwa Potifa, akashushwa pale pale kwa Potifa. Alipoinuliwa kwa Farao tena ilikuwaje? Alikaa, Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli. Kukatokea tena msukosuko wa kurudishwa utumwani. Msukosuko wa kurudishwa utumwani umeakisi namna ambavyo baba yao alifika pale. Yusufu alifika pale kama mtumwa wa Waishmaeli waliomnunua. Umeelewa mtakatifu? Sijui kama unaelewa napokupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Settlement ya wazazi wako, wazazi wako kuseto katika eneo fulani kulitokana na nini? Ni ugomvi, kulitokana na huzuni, kulitokana na ardhi fulani kunywa machozi mengi sana. Labda wazazi walikuwa wanagombana sana na lile eneo limekunywa machozi mengi sana ya mama, na unapokuwa ukiondoka lile eneo ukaenda kuseto eneo lingine, unashangaa ile hali ya ardhi ya ulipokulia inakufuatilia. Umeshawahi kuona hiyo hali? Unakumbuka kabisa kwamba kipindi fulani mama alikuwa analilia masuala haya haya, na mimi ameanza kunisumbua masuala haya haya. Ni kwa sababu ya madai yaliyo katika ardhi. Kwa hiyo tunapoomba toba ya urithi wa asili, tukumbuke urithi wa asili una nguvu katika ardhi. Urithi wa asili una nguvu katika ulipotokea na kwenye vyanzo. Ndio maana utashangaa unaota sana nyumba ambayo ulikulia hata kama umehama. God is good. Injili inaeleweka. Ni kwa nini Mungu anataka tuombe toba kinyume na urithi wa asili? Watakatifu, Mungu kusipokuwepo na matendo yake makuu, watu wanabaki kumuona kama dhania. Na ndio maana kila ibada lazima ajidhihirishe ili ujue kwamba yupo. Sasa magumu yanavyozidi, unaanza kudoubt, does God exist? Kwa hiyo ukiona kuna roho za asili zinafanya vita na maisha yako, kinachopingwa pale ni ukuu wa Mungu wako, maana Mungu anakula sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anakula sifa na utukufu. Asipotukuzwa ni kwa sababu kuna roho ya asili imekuzuia. Sasa ilipobahatika kukuzuia, matukufu ya Mungu hayatokei, na we hauna kitu cha kumtukuza Mungu wako. Kama hauna kitu cha kumtukuza, hakuna sifa wala hakuna utukufu unapanda juu. Kwa hiyo usifikiri Mungu anafurahia watu wanavyoteseka. Usifikiri Mungu anafurahia watu wanavyopita magumu, na ndio maana analeta mafunuo kama haya kwenye madhabahu, uingie kwenye toba ili akupe unachokitaka. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza, msomaji wangu.
Kitabu cha Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza.
Amina.
Inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu ni kimbilio kwanza. Anasema hivyo kwa sababu ameshajiweka kwa namna hiyo kwamba kukiwa kuna shida kimbilieni huku, lakini ni kimbilio na nguvu. Alafu Biblia inasema msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mateso yanayozungumziwa hapo ni mirathi ya asili. Watakatifu, kipindi ambacho unatakiwa kulipa deni ambalo wamekopa wengine, unajuaga ambavyo kinavyokuaga painful. Bwana Yesu asifiwe. Haukukopa wewe, lakini unatakiwa ulipe wewe. Sasa toba ni malipo ya deni ambalo adui anadai himaya fulani. Hiyo imeeleweka watu wa Mungu? Nasema toba ni malipo. Unapoingia katika toba, maana yake unalipa damu ya Yesu sehemu ambapo adui ana uhalali wa kushika himaya fulani. Sijui kama umeona, lakini unaweza kuwa kwenye toba mpaka uso ukang'aa. Unaweza kuwa kwenye toba mpaka macho yakabadilika. Ni kwa sababu umekaa kwenye ile toba mpaka umefanana na yule unayemuomba toba. Umeelewa mtakatifu? God is good all the times. Fadhili, wema na uaminifu wa Mungu ni vitu ambavyo vinamshuhudia Mungu katikati ya watu. Mungu akiachilia fadhili zake, akiachilia wema wake, akiachilia na uaminifu, ndipo tunaposhuhudia kwamba Mungu yupo.
Sasa roho za mirathi ya asili zinapokaa kwenye eneo, zinapigana na fadhili, zinapigana na wema, na zinakufanya uone Mungu sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupata ahadi ukaambiwa mwezi wa kwanza kitatokea kitu na kuona unapata kazi mwezi wa kwanza, alafu wa kwanza ukapita mpaka watatu. Pale unachoanza kukiquestion ni uaminifu wa Mungu, lakini kumbe Mungu alishaachilia. Kinachofanya vita ni asili ambayo inakuwa recharged ukikanyaga kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Haujaona watu wakishafiwa, kuna mtu kwenye familia labda akifa, alafu kuna watu hawazimii mpaka wafike kwenye ile eneo la tukio. Wakishafika pale ndio ghafla unaona hisia zinapanda sana, wanadondoka. Sio mara zote ni kwamba wanazimia, ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Muda ule kunakuwa kuna spirit ya hofu na roho ya mauti kubwa sana inafanya kazi. Ni muda ambapo shetani anaoperate kwa nguvu sana kutafuta atakayefuata kuvaa lile joo la mauti, na yote hiyo imebase kwenye eneo. Na ndio maana watu waliookoka tukija kuzika tuna sanctify ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamka kwamba kama shetani ana dwell kwenye makaburi lingine, sio hili la muokovu. Ni kwa sababu gani? Adui yuko concerned sana na ardhi. Ardhi ya eneo fulani ikitamkiwa baraka, kwa wewe ambaye labda ni msafiri safiri, Bwana Yesu asifiwe, unatakiwa kuitamkia ardhi baraka kabla ya kutamkia maisha yako, ili ardhi ya eneo unaloenda ikupokee. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kutamka kwamba sasa ninakwenda Moshi kutafuta, ardhi ya Moshi nipokee. Kwa hiyo unakuwa na maombi ya siku nzima, unaomba tu pale penye manono ambapo umenikusudia nipakanyage ndio nikanyage. Kwa hiyo unatamka kwa jina la Yesu, ninaomba kijani kibichi cha eneo fulani, nikifika pale kinikubali. Unapotamka vile inakuwa kama ulivyotamka. Biblia inasema tumbo la mtu litakula mazao ya kinywa chake. Maana yake kinywa kina mazao na tumbo linaweza kushibishwa na hayo mazao. Biblia inasema uzima na mauti viko kwenye uwezo wa kinywa. You can pray for a certain land. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuiombea ardhi na ardhi ikasikia, na ardhi inaweza ikafungwa pia ikasikia. God is good. Ardhi ikafungwa ikasikia. Sijui kama mmeshawahi kuona mtu anapita anakanyaga sehemu, alafu mwingine anakwenda anachota mchanga pale. Anakwenda kusemesha nini? Anakwenda kusemesha ardhi kwamba ardhi ifungika, huyu mtu usimkubali. Ghafla unashangaa yule mtu alikuwa na biashara anaanza kufunga. Sasa na wewe ukiwa na maarifa ya kimungu, chumvi inaweza isikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe ukaikanyaga ardhi ile ile, ukaifungua kwa damu ya Yesu, ukaiambia ardhi nipokee, kila jema ambalo nimeshawahi kulipata kwenye maisha yangu likanifate hapa nilipo. God is good all the times. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 136, msomaji wangu.
Kitabu cha Zaburi 136 mstari wa kwanza na wa pili nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Amina.
Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi kati ya Daudi na Sauli ulikuwa katika eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli alijua kabisa eneo limegeuzwa na limekuwa upande wa Daudi kupitia nini? Kupitia mafuta. Daudi ameshapakwa mafuta mara mbili na eneo limegeukia upande wake. Kwa hiyo sasa kukawa kuna mivutano ya eneo. Na nini kilitokea? Mungu akampa Daudi eneo kidogo kwa miaka 7. Umenielewa? Akampa Daudi eneo kidogo la Hebroni, akawa anatawala kwa miaka 7. Alipotawala miaka 7 eneo dogo, miaka 33 alitawala eneo kubwa zaidi. Maana yake nini? Una uwezo wa kuchukua himaya ndogo katika ulimwengu wa roho kutokana na kiwango chako cha kuaminiwa na Mungu, kutokana na kiwango chako cha maarifa ya toba. Alafu baada ya kuaminiwa ukakabidhiwa eneo lote. Nini kilitokea? Baada ya miaka 7 ya kumudu lile eneo vizuri, Daudi akapewa maeneo yote, majimbo yote 12. Akatawala yote 12 miaka 33. Mtoto wake akaja akatawala miaka 40 eneo lote. Mjukuu alipokuja akarudi baba alipoanzia. Umenielewa mtakatifu? Mjukuu alipokuja Rehoboamu akarudi baba alipoanzia, akarudishiwa majimbo mawili. Alafu majimbo mengine yakatawaliwa na mtu mwingine. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema ni kwa sababu ya hatia ya baba yake Suleiman.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hatia ya Suleiman. Suleiman amemuingiza Rehoboamu kwenye hatia, alafu yeye katawala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mpo ambao labda baba zenu walikuwa ofisini vizuri, wamefanya kazi vizuri, lakini hawajawahi kuwafunulia kwamba kwenye kiti walikaje na kwenye kiti walisustain vipi. Walikaa, most of the parents wanaondokaga na hizo siri zao. Walikaa kwenye viti fulani muda mrefu na wakatukuka vizuri sana, lakini yamkini hawakukaa kwenye vile viti kwa namna ambayo ni ya kimungu. Walikuwa na visustain viti kwa nguvu ambazo sio za Mungu. Sasa wamemaliza miula yao, wamestaafu, na wewe umeona matunda ya kustaafu kwao, alafu madai yanapoanza hayajali unajua wala haujui. Rehoboamu alipoingia kwenye kiti alishangaa tu Yeroboamu anapata kibali kuliko yeye. Akachukua majimbo 10, yeye akabaki na mawili. Na akabaki na mawili ni kwa sababu tu ya sitara Mungu aliyomsitiri kwa sababu ya Daudi. Lakini ilitokana na nini? Suleimani alianzaga ibada za miungu mingine. Ndio Biblia inasema. Suleimani alipoanza kuoa wanawake wengi, alioa wanawake ambao walikuja na miungu. Wanawake walipokuja na miungu, Biblia inasema akajengea ile miungu ya wake zake mahali pa juu. Kwa hiyo kukawa kuna madhabahu za miungu mingine Israeli. Na hiyo ikapunguza himaya ya utawala wa Rehoboamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeroboamu alikuwa nani? Yeroboamu alikuwa ni mfanyakazi wao wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akageuza hivi mambo, akatawala miji 10 mfanyakazi wa ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosa la baba. Baba alimkosesha mtoto. Ni Mungu anakufundisha nini? Rehoboamu angekuwepo kipindi cha leo, baada tu ya kupata kiti angeingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Angeingia kwenye toba na madhabahu zote ambazo baba yake alizitengeneza angezivunja zote, akamtubia Mungu wa Israeli, angetawala kabila zote na miaka yote 40. Lakini kutokea pale kosa likaanza kuingia Israeli kidogo kidogo. Nini Mungu anakufundisha? Kupunguziwa kiwango cha maisha kunategemea pia ardhi. Kupunguziwa kiwango cha maisha kunategemea ardhi ya nyumbani kwenu ina hatia kiasi gani. Na unapoombea toba ardhi, Mungu akifungua ardhi na aina ya maisha inabadilika. Na kukumbusha, Mungu akumlaani Adamu, alilaani ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwa jasho utakula na hiyo ardhi itakutolea matunda kwa jasho lako. Tokea alipotamka hivyo, ardhi ikawa inasubiri Adamu afanye jambo fulani. Zamani Adamu alikuwa hali kwa jasho. Alikuwa akimaliza kuwapa wanyama majina, food is there, it is automatic. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ng'ombe ama mbuzi hawali kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwafungulia chakula chao kipo kila sehemu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Adam mpaka ambapo Mungu aliweka condition akamwambia mkeo atazaa kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakumwambia atazaa kwa uchungu, ukisoma Biblia vizuri akamwambia utazidishiwa uchungu. Maana yake nini? Ulikwepo lakini umezidishwa. Maana yake wa kwanza ulikwepo uchungu kama taarifa kwamba kuna kitu kinatakiwa kitoke, lakini wa sasa umekuja pia kama kitu ambacho Mungu ametamka na ni agano litakuwa kwa wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia utazidishiwa uchungu, lakini huyu akafungiwa ardhi. Kaini alipokuja akafungiwa tena ardhi. Mungu anakufundisha mtakatifu, ardhi ya familia ya upande ulipoolewa inaweza ikaamua aina ya ndoa mlioana. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ya familia yao kule alipokuoa mtu, Bwana Yesu asifiwe. Kama ardhi ya kule ni ya walevi na yeye sio mlevi, akianza kupata hela, it's a matter of time, kuna tabia utaanza kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mirathi ya asili inasubiriaga wakati fulani ndio inajitokeza, sio wakati wote. Ndio maana unaweza kusema yuko very humble, yuko very nice, yuko tofauti, yani Mungu ambakize tu hivi hivi, lakini Mungu akianza kumuinua na wewe unaingia kwenye saluni unalia kama wengine, ambadilika. Arudi, akirudi anarudi siku ya pili. Na wewe unaingia kwenye mabishano kama yale yale, mnaanza kuhadisiana vilio. Hey, wewe unalizwaga nini? Moja, mbili, mnazunguka vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu ya asili ya kule kwao. God is good. Baada ya kusha kumaliza kuombea mirathi ya asili inayokaa ndani, usisahau kuombea asili inayokaa kwenye ardhi. Maana kuna kipindi you'll be forced kwenda kutembelea kule. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Zaburi 22 mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa 3 inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel.
Yes. Ndio hilo nilikuwa natafuta. Nenda Mathayo. Mathayo 15 mstari wa 8.
Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Mtu aliyekamatwa na urithi wa asili ya kuzaliwa kwake, nguvu za Mungu zikifika kwake hazikai sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amekamatwa na urithi wa asili ya kule alikotokea, upako ukimshukia haukai sana. Nini Mungu anasema hapa? Anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali. Ni kwa sababu gani? Mioyo yao imezielekea asili zao, lakini midomo yao inanitamani. Umeshawahi kuona watu ambao wanaenda ibadani, wanaomba, wakishamaliza kuomba pale huwezi kutegemea, lakini akitoka tu akikanyaga kwao ni kama hajatoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hajatoka kanisani. Kwanza lile joto la kanisani limeshapoa na mdomo umepata baridi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni kama hakutoka kanisani, lakini shida inaweza kuwa pia kwenye ardhi. Ardhi ya kanisani imetengeneza connection na Mungu kwa sababu ya maombi ya mara kwa mara. Akifika hapa anabubujika, lakini ukitoka tu, ukifika hata kituoni unahisi kama sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unahisi kama haujatoka kuomba. Ukifika nyumbani ni mkavu kabisa. Maana yake you can change the atmosphere of home to look like the church. Bwana Yesu asifiwe. Your spiritual life is climate oriented. Maisha yako ya kiroho yanategemea sana na eneo, na ndio maana ukikaa sehemu ambayo sio sahihi kwenye maisha yako, wokovu wako unakuwa dumavu. Kuna watu wengi wana wokovu dumavu, wokovu ambao haukui. Ukijitazama, nimeokoka miaka 3, nini kimebadilika? Nimeacha tu matusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuacha matusi pia kunaweza kutokana na umri jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umri ukifika, kipanda uso kikishakomaa, unaona jamani mimi mkubwa saizi, siwezi kutukana. Sasa kama una miaka 3 kwenye wokovu hakuna kinachokuwa, maana yake wokovu wako is a dwarf. Wokovu unatakiwa ubadilike, na wokovu umeumbwa ili uzae matunda. Hakuna tunda ambalo aliko connected na udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Popote unapoona tunda limemea ni kwa sababu kuna sehemu kuna udongo mzuri na umemwagiwa, na huo udongo unaweza kuwa moyoni ama udongo ukawa ni eneo ambalo linakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Climate ambayo iko supportive kwenye wokovu wako. Na watu wengi sana hawajajua mazingira yanayosaidia sana wokovu ni misukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumeelewana hapo? Watu wengi sana wanataka kila mtu awe upande wake wakati ameokoka. It's not possible. Na sio wakati wote. Na wokovu wa namna hiyo unakuwaga wokovu mdumavu ama wokovu ambao umepoa. Lakini utakapoanza kuwa spiritual vibrant, lazima watainuka hata wawili hata mmoja ambao wanakubeza, ha, mama mchungaji, leo umevaa nguo mpaka chini. Basi unakaa siku nzima, you will live to think about that. Bwana Yesu asifiwe. Udongo mwingine mfinyanzi tunaupingaga, na ndio maana hauondoki kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna udongo Mungu ameweka kwenye maisha yako na wewe unahisi ni kitu kibaya, lakini ni mtu Mungu amemweka ili akuchallenge kila siku uendelee kuomba. God is good. Jamani, najua makanisa ya leo tuna watu wengi sana tumeshawaandika mpaka kwenye vikaratasi, tunasema I bind, I scatter, I shatter. Unamwangamiza, unataka apotee, lakini Mungu anaendelea kumweka pembeni yako na anastawi tu. Ni kwa sababu gani yule mtu yuko pale na unajua kabisa anachofanya sio sahihi? Mungu yuko concerned na kuuchochea wokovu ulio ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kwamba kuna watu kila ukisema Mungu mpoteze, Mungu muue, nikiwa ni mtumishi wako ninaiomba roho ya fulani, kesho unamkuta amenunua gari. Bwana Yesu asifiwe. Kesho unamkuta ameprosper, yuko vizuri. Ni kwa sababu Mungu anakutengenezea spiritual capacity yako. Ardhi uliopo inahitaji joto ili ile hatia iondoke kwenye ardhi. Ardhi uliopo inahitaji toba ili ile hatia iondoke kwenye ardhi. Sasa kama utaendelea kuomba yale maombi, Baba nabariki chakula kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru na kuamini, amen. Kuna kipindi nilivyokuwa mdogo tulikuwa tunaombaga kwa zamu. Sasa zamu yangu nikawa nimeomba mara nyingi nikachukia siku. Wakaniambia Yusto omba, nikamwambia leo siombi. Ndugu zangu wale wawili waliokaa pembeni yangu wakaomba maombi. Wakasema Baba bariki chakula cha fulani na cha fulani kasoro cha Yusto kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na mimi nikaona chakula changu hapa hakijabarikiwa.
Nikaingia kwenye maombi na mimi nikasema, Baba bariki chakula changu kasoro cha fulani na cha fulani. Sasa watu wengi wameokoka afu wana maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana tuna maombi hayo kwamba Mungu niinue ili umshangaze, nami namtenga fulani, ninamwangamiza kwa moto, na unashangaa bado anakwepo. Ni kwa sababu gani? Mungu yuko concerned na wokovu wako. Watu wengi sana msingepingwa, msingefika hapo kwenye wokovu. Wengi sana msingepitia magumu, msingekuwa spiritually vibrant. Naposema spiritually vibrant ni wakati wowote ule nafsi yako unakuwa unawaza, nani yuko sasa hivi? Sasa hivi anaweza akawepo kwa mganga. Kwa hiyo unajikuta tu unaimba moyo wangu, moyo wangu nataka nifanane. Kimsingi hutaki kufanana naye, unataka moto ili ukingwe na mishale. Bwana Yesu asifiwe. Unataka moto kwa sababu unajua muda wowote rafiki yangu kwanza ana gari, Bagamoyo kwake ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ameshajua kwamba mimi nina kibali kanisani, tumeambiwa na kibali, na kakufuata mpaka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini kwamba mtu anayetaka kukutandika vizuri anaweza akakufuata mpaka kanisani, eh? Na kanisa lenu ni la moto, akaja kusikiliza mnavyohubiri na akakuangalia mpaka YouTube, akaona kuhani wako anasema you have a very big grace, I see a very powerful star. Sema ha, sawa, mganga kaniambia na mchungaji amepigia mstari. Bwana Yesu asifiwe. Na vita vinaanzia hapo, vinakolea. Kwanza anakubusti kwa sababu wewe unapokea kila kitu, unapigwa na gauni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi sana hatuwajui maadui wa kiroho kwa sababu they come with a smile. Bwana Yesu asifiwe. They come with a smile or they come with a gift. Lakini watakatifu, nataka nikwambie, Yakobo alilala kwenye ardhi, ardhi ikampa taarifa. Ardhi ilimpa taarifa kwamba ulipolala sio ardhi ya kawaida, ni malango. Watakatifu, ardhi ya nyumbani kwako, ardhi ya pale unapolala inaweza kuachilia taarifa. Inaweza kukuambia kabisa kwamba hapa unapolala pana 1 2 3, kesho imebeba 1 2 3. Ardhi imebeba taarifa. Ardhi ikiwa ina unajisi, lazima toba iguse ardhi na toba ikuguse wewe. Toba inayokugusa wewe peke yako ndio vile unakuta labda umesinzia sehemu yoyote umepata taarifa, lakini what about the place you dwell? The place you dwell, your dwelling place. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo upo wakati wote pale, je, hapanaga taarifa? Kama hapana taarifa, kuna vitu utavikosa. Ardhi ikiombewa toba inaacha kufyatua mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ikiombewa toba inaacha kufyatua mapooza. Waulize watu ambao walishawahi kupata post, labda akasafiri akaenda sehemu fulani kikazi, ya kupiga simu, mtumishi, huku nimekuja bwana Dodoma, hatuombi, yani siombi, sisikii nguvu ya maombi, lakini Dodoma haina waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Je, pale alipo hapana waombaji? Waombaji wapo, ila yeye ndio waombi. Aombi kwa sababu alipofika ardhi haikumpokea kiroho, ilimpokea kimwili. Ndio maana ulikanyaga ukashuka vizuri, lakini in the realm of the spirit hukupokewa. God is good all the times. Watakatifu, kuna ardhi zimeapishwa hazitatokea harusi. Kuna ardhi zimeapishwa hazitatokea send off. Kuna ardhi zimeapishwa hakutatokea jambo jema kwenye hizo ardhi. Kuna ardhi zimeapishwa, maana you people are going to settle here, ndoa itakuwa na misukosuko siku zote. Lazima ukisikia hivyo, zaidi ya maombi ya kawaida tu, uwe na maombi ya toba, na kama ukiweza uwe na maombi ya toba ukiwa una travel in the spiritual realm kwenye lile eneo. Nilifundisha hapa kitu kinaitwa trends. Trends ni kubaki hapa kimwili lakini kiroho kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafanya hivyo kwa namna gani? Sio uchawi, ni imani kwamba Mungu katika ulimwengu wa roho ninahama, ninasogea kwenye eneo la kuzaliwa kwetu, eneo tulipotokea, ninafungua hii ardhi kwa damu, ninaachilia damu yako, ninavunja 1 2 3. Wakati unaomba vile, unaweza ukasikia kabisa miguu inawaka moto, ukajua okay, nyumbani watu wanazuiliwa hatua. Unaweza ukaomba hivyo na wiki nzima ukasikia kabisa kidole cha pete kinasumbua. Sijui nini kipo hapo, lakini kuna kitu kinasumbua. Kuna mikono imefarakanishwa na destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukutana na wasaidia hatima, lakini hapa hapa Tanzania wasaidia hatima ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao watakushika mkono wakupeleke kwenye chapter inayofuata kwenye maisha yako, mikono ikafarakanishwa nao. Ukikaa kwenye toba, Bwana Yesu asifiwe, ukikaa ukatulia kwenye toba. Watakatifu, hatujiulizi kwa nini mashirika ambayo yanakubaliana na ushoga yanasaidiana sana, ya nje na ya hapa, ya wapi na ya wapi, yanasaidiana. Yanasaidiana kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni kazi ya shetani, haina kipingamizi. Sasa kazi ya Mungu kipingamizi chake ni maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kipingamizi, na ndio maana Mungu anasema mna bidii lakini sio katika maarifa. Maana yake mkiweka bidii katika maarifa mtavuka. Ukiona unajenga na kila ukitaka kufanya kitu kipya kwenye ujenzi unaumwa tumbo, sio hali ya kawaida. Nilikwambia kwenye tumbo ni ishara kubwa, sehemu ya makao ya nguvu za mizimu. Na kwenye joints, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umetoka kwenye maombi joints zinauma, hujapigwa. God is good. Tumekuombea labda tumemaliza maombi joints zinauma, unasikia shingo kama limevunjwa, unasikia joints zinauma, ni kwa sababu mizimu ina kawaida ya kushika kwenye mifupa, inashika pale mwanadamu ambapo chemchem zake zinatokea. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kutoka kwenye maombi uti ukawa unauma sana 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 sana, ama shingo, ama joints humu, ama hizi za chini wanaita anchor. Bwana Yesu asifiwe. Anchor zikiuma sana, maana yake ni mizimu imekuwa forced kuachia miguu. Imekuwa forced kuachia miguu. Ukiumwa sana mikono, maana yake utendaji wa mikono yako ndio una nguvu. Kuna watu kuanzia mwanzo wa maombi mpaka mwisho anakuwa forced kuficha mkono, anaufanya hivi. Kipindi fulani cha nyuma nilikuwa mhudumu kanisani. Sasa watu walikuwa mchungaji hawafuati kuwekea mikono kule. Amina. Mchungaji aendi kule, wao wanakuja mbele, yeye anawekea mikono hapa mbele. Sasa sisi ndio wahudumu tunakaa mstari hapo nyuma. Watu wakidondoka sisi tunadaka. Umeelewa hiyo picha? Wao wanapita hapa, sisi tuko nyuma. Siku Mungu alipotaka kunifungua mikono yangu, hakusubiri nitoke kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Niko pale mbele, lakini mchungaji akipita, unajua sehemu pakiwa pana giza, nuru ndio utanotice sehemu fulani kuna nuru. Siku zote tulikuwa tunapishana pale pale, tunaombeana na tunawekeana mikono na nothing happens. Kuna siku akawa akinipitia karibu, mikono hii nasikia inafanya rrrr, inashuka chini, afu inarudi nyuma. Mikono inafanya hivi na yeye akawa ameelewa, anaweka mikono kwa watu wengine, ananipitia. Kila ikifika zamu kumdaka mtu, siwezi kumshika, mikono inashuka chini, inafanya hivi. Unajua maana yake ni zuio la kufanya huduma. Asili ya kwenu haitaki watumishi. Baada ya hapo niliingia kwenye maombi, na ndio maana nakwambia Mungu hawezi akakutumia kuwavusha watu kitu ambacho wewe hujakivuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mikono ilikuwa inazuiwa. Kuna muda nikasema sasa nisikilize, maana hapa sijakaa kihuduma tena, hapa ni mimi wa kuhudumiwa. Nikaweka stance afu nikaweka mikono vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alipopita tena nikaishusha, tukashuka wote mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Nikashuka mikono nikaipepeta sana chini, lakini nisikia vitu vinaondoka kwenye mikono. Baada ya pale ndio kuwekea watu mikono na watu wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za mikono yako shetani hata kaa tu akaziangalia wakati amekunja mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako hayatachipuka wakati adui ametulia tu, lazima atapinga sehemu ambayo pameonekana pana nuru kubwa. Nilikwambia vipawa hatuzaliwi navyo, lakini talanta, Bwana Yesu asifiwe, zile wanaita nini? Talent. Talent is inborn. Bwana Yesu asifiwe. Lakini spiritual gift unaikuta ukiwa umezaliwa, unaipata roho anavyoshuka. Sasa spiritual gift fulani ikiwa inakuja pale ambapo inakaa, adui anajua. Kwa hiyo anapojua mtoto wako ameitwa kwa ajili ya kuponya, usishangae mtoto akaanza vita ya ngozi mapema, mtoto akaanza vita ya afya, mara kukiwa na baridi anahema vibaya. Ni kwa sababu Mungu amemwekea huyo mtoto nguvu za kuponya, ama ndani yako kuna karama ya kuponya, na adui hataacha kukushambulia na magonjwa ili kukuonyesha kwamba you are not qualified. Bwana Yesu asifiwe. You are not qualified. Sasa unaposhughulika na mizimu, unaposhughulika na roho za asili, unashughulika na kiini. Na ndio maana ni ibada ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia ibada, ukishatamka ni ya mambo ya urithi wa asili. Kuna mtu atakwambia tu, mtumishi leo sijaja. Ni kwa sababu gani? Sijui. Sijui hata kwa nini sijaja. Yaani nilikuwa kabisa nimekaribia karibu na kanisani, sema nikaona saa 11 nipitilize. Ni kwa sababu asili inapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Asili haitaki yule mtu asikie kitu fulani, kwamba kuna toba ya ardhi na kuna kipindi asili ikishindwa kukurudisha nyuma, Mungu anakuforce nenda, nenda, nenda. Hata ukiwa na changamoto anakuambia nenda. Adui anakukaushia pesa, Mungu anakuambia nenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu anataka akakuvushe kwenye asili. Watakatifu, asili zinapiga kelele kwa fasi.
Kidogo kidogo, when you turn 40 kuna kelele ya tofauti inaitwa depression. Hivyo wanasema midlife crisis. Ikifika hicho kipindi unakuwa tu hutaki kuelewa, unataka vitu fulani uvione vinatokea. Ukifika 30 kuna kitu chake, ukifika 20 kuna kitu chake, ukifika 50 kuna kitu chake cha tofauti kabisa. Mizimu ama roho za asili zinafanya kazi kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi mtoto wa miaka 13 akawa mlevi kama baba yake. Unawambia kabisa baba yake ananisumbua, lakini huyu ndio atakayenifariji. Kama hakuna toba utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna damu ya Yesu itakayolipa hilo deni utaumia, kwa sababu kuna kipindi baba anaweza akakufrustrate na yeye akirudi ukamsogelea, fulani umetoka wapi? Ukasikia naye ananukia chang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anapoanza hawezi kuwa chakali kama baba. Yeye atakuwa stable, anakuambia tu mama, mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Na pale utaumia kwa namna gani kama mzazi? Unajua kabisa kwamba 10 years to come, 20 years to come atakuwa kama baba yake. Sasa nini kinatenga roho zisiwafate watoto ambazo zinatoka kwa wazazi? Ni mmoja kusimama na toba. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja kusema kwamba mimi I will make spiritual purchases of the blood of Jesus. Makanisa yangeweka nguvu kubwa kwenye kufundisha damu ya Yesu kama ambavyo tunafundisha mambo mengine, tungekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba, hichi kitu nakwambia mtakatifu, na ukikiheshimu kila mtu atapata ufunuo wake. Tuko bilioni 8 duniani. Msalaba una ufunuo wa tofauti kwa kila mwanadamu. Kila mtu anaweza kujua kitu cha tofauti kuhusu msalaba ambacho mwingine hajui. Wote bilioni 8 tukajua kitu, lakini sio wote tunatafuta kujua. Sasa wewe unayetafuta unaweza kujua vingapi? Kila mwanadamu ana ufunuo wa tofauti wa msalaba. Ukienda mbele za Mungu kweli ukamwambia ninaomba kujua kitu kuhusu msalaba ambacho wengine hawakijui, unakijua. Ninaomba kujua kuhusu damu ya Yesu kitu ambacho wengine hawajui. Watakatifu, unaweza sasa hizi ukaenda nyumbani ukakaa kwenye kiti na ukasema nipo ile sehemu ya nyumbani kwetu ambayo ilitamkiwa vibaya, na ninatamka sasa kama kuhani kwa kupitia damu ya Yesu, ninafuta lile tamko baya, ninafuta waliposema kwamba miaka 30 hatutafanikiwa, miaka 40 hatutafanikiwa. Mimi ninalipa damu ya Yesu, ninaachilia damu popote pene uzito, popote pene hichi, mimi ni malango. Ukishaanza kusikia mambo kama haya ujue wewe ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kuhadisiwa mambo kwenye madhabahu ambayo ni mafunuo, wiki nzima, wiki mbili tunafundisha ufunuo, maana yake we ni malango na unachokiomba kinapitishwa kwenye familia. God is good all the times. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Abraham alikuwa anaondolewa sehemu inaitwa Uru wa Wakaldayo. Kwa nini aondolewe pale? Maana mirathi anayoenda kupewa na Mungu haiwezi ikashabiana na mirathi ya Tera. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtakatifu? Nasema hivi, Mungu anamwambia toka hapa ambapo umekaa kwenu, alafu nenda nchi nitakayokupeleka. Alafu mstari wa pili anamwambia nitakufanya uwe baraka na baba wa mataifa. Maana yake ardhi ya Tera, kwa kuwa Tera ukifuatilia sura iliyopita utakuja kugundua alikuwa na miungu yake na mtoto wake mmoja alikufa premature death. Tera alikuwa na mtoto anaitwa Harani, Nahori na Ibrahim, si ndio? Harani alifariki, Bwana Yesu asifiwe, akaacha watoto wawili ambaye ni Sara na Lutu. Kwa hiyo kwenye ardhi yao kulikuwa kuna premature death. Sasa akamwambia toka kwenye ardhi hii, maana sitaki agano lifanye na wewe hapa. Watu wengi sana wanaogopa kuchukua hatua fulani. Watu wengi sana wanaambiwa ndani, usinunue land in installment, hutaweza kulipa. Kukishaona huwezi kuijenga ardhi fulani, shida haiko kwako, shida iko kwenye ardhi na mirathi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haujaona kuna watu wanazuiwa sana kupata viwanja kwa sababu akipata kiwanja ni miezi 6 tu nyumba imeisha, ameingia.
Na kuna mwingine kuzimu haioni shida kumzuia kupata kiwanja, kwa sababu anajua hata akipata hajengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kiwanja kipogo tu, ukiambiwa hivi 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 una asset gani? Ah, wana kiwanja kibada. Ushaendaga? Hamna, nilienda tu kuweka mawe. Nilienda tu kuweka mawe. Mirathi imezidi uwezo wake wa kutenda. Mirathi ya kuto kujenga imezidi uwezo wake wa kutenda, na ndio maana ardhi anajua tu iko kule. Sasa kuna watu wanatembea na nguvu kubwa sana ya ulipaji wa madeni ya kiroho. Akifika kwenye ardhi, damu ya Yesu inayoishi kwake inatiririka kwenye ile ardhi. Kitendo cha kusha kupata ardhi, nyumba imefika kwenye linta. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mirathi ya familia fulani hairuhusu kuwezeka. Nyumbani kwao mababu walikuwa wanaezeka na nyasi, yeye kapata kaela kidogo, anasema mwezi wote karibuni miezi 6 sinywi pombe. Bwana Yesu asifiwe. Naezeka na bati, akipanda pikipiki chini. Bwana Yesu asifiwe. Chini, hela yote ya kuweka bati inaenda kwenye mguu. Roho kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nilikuwa nafahamiana naye, alianza kazi mapema sana, akatafuta sana maisha, akafanya biashara ikaanza kuchipua mno mno, akafanya biashara ikachipua mpaka nikajua kabisa fulani saizi biashara yake, na ni rafiki makamo haya haya, ama nimempita labda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akachipua akachipua, lakini ghafla tukasikia taarifa kwamba ameanguka na gari, amepoteza kumbukumbu zote na amevunjika mguu. Msifikiri watakatifu hivyo vitu ni vya kawaida. Hivyo vitu sio vya kawaida. Kila familia ina limits zake kwa sababu ya vitu vilivyowahi kuabudiwa huko nyuma. Sasa ili uweze kuzibreak zile limits, you can't be neutral. Hauwezi kuwa katikati, lazima ubezi upande fulani na huo upande ukulinde kweli kweli, kwamba kwenye ajali wengi wanapata hiyo ajali, lakini wewe unavuka kwa sababu gani? Kwa sababu you have a secret agenda with God. Maana kuna umbali Mungu ametukusudia wote atufikishe. Sasa tunafikaje kwenye ule umbali? Kama upo hapa na wazazi wanakwenda kukubariki, Bwana Yesu asifiwe, wakumbushe kukubariki wewe na kubariki ardhi ya unapoelekea ikakukubali. Wanapokutamkia baraka wamekushika kwamba kijana wangu, ninatamka, ninakubariki, nilivyoshindwa mimi wewe ukavifanye, na kila utakapokanyaga ardhi ikakufungukie. Wazazi wanaweza kafanya hicho na maisha yako yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanaweza kufanya hicho madhabahuni na maisha yako yakabadilika. Kwambia kwamba mwanangu, ninaomba kuanzia leo unaelekea wapi? Tabora. Tabora ikawe kijani kibichi kwako kwa jina la Yesu. Ninafungua milango ya eneo utakalokaa, kila jema ambalo lipo kwenye maeneo yale linalo hang around likawe la kwako. Niliwahi kufundisha hapa nikakwambia ideas are spirits, na hazimvai Mkristo peke yake. Ideas ni spirits na hazimvai Mkristo peke yake. Ndio maana wewe unaweza ukapata idea na Muislamu akapata idea na mpagani akapata idea hiyo hiyo. Ni kwa sababu ni spirit zina hang kwenye anga na zinasubiri nani mwenye utayari zimvae. Ndio ghafla unasikia aise, unajua huu mtaa una kila kitu kasoro bakery eh? Alafu watu wanafata mikate mbali, alafu kuna mwingine anapita pale pale anasema hapa ningewekaga bakery hapa. Hapa ningeweka. Na ana uwezo, lakini wewe ukaenda ukachukua hatua ukaweka mkate ukatoka vibaya sana. Ni kwa sababu idea za spirits, na zipo kila taifa, zipo kila eneo, ila moyo ambao umemwelekea Kristo, moyo ambao una mapenzi mema na Kristo, na Mungu anajua kabisa huyu haendi kupata kwa ajili ya kuwaonyesha watu, anaenda kupata kwa sababu ya kingdom agenda. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kupata kwa sababu ya kingdom agenda. Mungu amwachi wewe, unakwenda kwenye eneo jipya na Mungu anakuonyesha fursa. Naomba Mungu akakuonyeshe fursa kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akakuonyeshe fursa kwa jina la Yesu. Kuna mtu alinipa ushuhuda huu kwamba kuna wamishonari walienda kwenye taifa lao zamani sana huko. Walipoenda kwenye hilo taifa wakaongoza baadhi ya wazee sala ya toba. Wale wazee walipoongozwa sala ya toba walikuwa wanakaa kwenye nyumba zao za udongo, wanaomba tu. Hawafanyi kazi nyingine, wanaomba. Ni watu ambao wanaomba kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Wakisinzia, wakiinuka, ni maombi, ni maombi. Ile ardhi kweli ina uharibifu sana, lakini wakati wengine wanakaribia kufa walitamka, wakasema hapa hapa ambapo pana uovu mwingi watainuka vijana, watatembea na Mungu kwa nguvu sana. Kweli kwenye lile lile eneo wameinuka watumishi wa Mungu, wana nguvu mno, wanatembea na Mungu na Mungu amewajaza kila ambacho binadamu anakitaka.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia Hagai 2:6 mpaka 9 inasema vinavyotamaniwa na mataifa nitavileta ndani. Ndani ya wapi? Eneo ambalo Mungu ameliridhia. Usikubali mtakatifu ukaendelea kutolewa unabii mkubwa alafu ukashindwa nguvu zako kulingana na ule unabii. Hauwezi ukatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kwamba you are going to be great, lazima your prayers ziwe za a great man. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kuna watu akitaka kukudeliver anakuingiza kwenye maombi, anakuambia saa 9, sasa mwanangu jifunge kibwebwe, mwezi wiki nzima hii tutaamka saa 9, sawa sawa, saa 9 kamili mpaka saa 10, sasa we lala. Kwa hiyo saa 9 mpaka saa 10 upo kwenye maombi, anakutengenezea capacity ya great man ambaye kamuona ndani yako. Na ndio maana Yadah hatuachi kukutumia ratiba ya Biblia, hatuachi kukutumia mafundisho, I mean mafundisho la kuombea ufahamu, ni kwa sababu there is a great version inside of you, anatakiwa afunuliwe kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unachanganyikiwa sana na jambo fulani, upo karibu kulielewa. Ukiona kuna jambo linakuchanganya sana, ukiona mtu hana habari kabisa na mambo ya Mungu, huyo yuko gizani. Lakini kuna watu wameanza kujiuliza, hivi Mungu anafanyaje fanyaje kazi? Mbona mimi sielewi? Yaani sielewi kwa sababu gani? Nimetoka kuomba alafu tena nimesahau ndoto. You are very close to understanding. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hajiulizi kabisa, sijui kama kuna mwalimu hapa, lakini walimu mnajuaga. Ukifundisha wanafunzi ukauliza kuna swali, wakasema hapana. Ukauliza kuna mwenye comment, hapana. Kuna ambaye hajaelewa, ndi hapana. Kwa hiyo niende, ndio. Siku hiyo hujaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anadharaulika darasani, anavaaga socks zake amepauka kweli kama kipande cha mwogo. Kila mwalimu akisema hivyo anainua mkono, anasema mwalimu. Wengine wanasema nilione hili nalo. Anaambia mwalimu, samahani, nilikuwa naomba niulize. Ndio. Akiuliza mwalimu anasema very good question. Akishamjibu yule anatoka, watu wanasema hili hili, lakini kwenye mtihani si mnaona mlikuwa mnamuigizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona umeanza kudevelop maswali na uwepo, maswali na malaika, maswali umekaa tu ukasema hivi rakai ni nini? Ukatafuta ukagundua rakai ni ile nuru inayowaka kwa malaika akitokea. That is called rakai. Hapo umejua kitu kipya. Kwa hiyo nuru inayomwaka malaika akitokea inaitwa rakai. Okay, una hivyo kesho unauliza swali lingine. Kesho kutwa unauliza, na ndio unazidi kumsogelea Mungu. Tunapomsogelea Mungu katika toba, hauwezi ukajua kama umemsogelea. Lakini the more you are far from sin, the closer you are to God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nimeeleweka? Nasema kuna vitu vinavyozidi kuwa mbali na wewe. Unavyozidi kuomba toba, unazidi kukinai dhambi, unazidi kukinai ukawaida. Lakini kuna dhambi zisipokuingiza kwenye gharama ya toba, huwezi kuziacha. God is good all the times. Kuna bwana nilimuongoza sala ya toba mmoja, alikuwa mlevi sana. Akaacha pombe, akaanza kupendeza. Alivyoanza kupendeza, akaniambia, mtumishi, ningekutana na wewe miaka 5 iliyopita ningekuwa mbali. Sasa Mungu anisaidie. Tukawa tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Mimi sio mchungaji kipindi hiyo, tunamwombea, akaanza kurudiwa na mwili, akakaa vizuri, lakini anafanya kazi ya walimu Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho alichoniambia, mwambie asirudi Tanga mpaka awe stable spiritually. Alipokaa vizuri akaniambia, saa hizi pombe zinaweza zikafunguliwa hapo tatu, sigusi. Nikinywa hapa nasikia kama kichefuchefu. Nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia usirudi wapi? Kazini. Kazi yako ni ya muhimu, lakini uhai wako ni wa muhimu zaidi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa alikuwa stable miezi 3. Stable, hagusi kitu chochote. Na nilikwambia ukiweza kumaster tabia mpya kwa siku 21, maana yake umeimaster kwa maisha yako. Ndivyo ilivyo psychologically. Siku 21 ukimaster tabia fulani umeshaiweza. Sasa tukaendelea na yule jamaa, lakini aliporudi tu kwenye ualimu tukapata ripoti. Tukaambiwa amerudi amelewa, sasa hizi mpaka akachanganyikiwa. Anaingia darasani, anawarusha wanafunzi vichura na nini. Lakini kilichosababisha ni location. Sijui kama unaelewa. Ni location. Location ndio iliyosababisha vitu fulani virudi. Kuna vitu vikishatoka ndani yako hutakiwi kurudi eneo fulani. Ndicho nachojaribu kusema. Kurudi kufundisha is okay, ni kwa sababu unatafuta maisha. Lakini je, kama maisha yanakutafuta wewe? Kama mauti inakutafuta wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nini cha muhimu kati ya kazi ama uhai? Kwa hiyo kuna watu hata kwenye familia unaweza ukasema fulani namtoa kwenye depression, ukamtoa kwenye eneo.
Ukimhamisha kwenye eneo akaenda eneo lingine, kuna watu wanadhani they need deliverance, lakini they need shifting. Mfano ndugu ambaye umemwacha nyumbani, Bwana Yesu asifiwe, mirathi haiwezi kumwacha. Mirathi ya kiroho ya baba, labda mirathi ya kukataliwa inaweza ikamwachilia tu akihama location. Mkamshauri ukamwambia fulani, tunajua unapenda kweli hiyo nyumba ya urithi, lakini hebu try something new, toka hapo hamia sehemu fulani. Akitoka kule anakutana na liberty. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wameshikiliwa katika maeneo takatifu. Hatima nyingi sana zimeshikiliwa katika maeneo. Vipawa vingi vikubwa vimeshikiliwa katika maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku chache za mbele tutakuwa tuna semina za vijana. Sijui kama nitakuwa nasikia wito sana wa vijana wa kiume, lakini vijana wa kiume pilika pilika za sehemu mnazopita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unaweza ukapita ukaacha kipawa kule. Na unapoacha kipawa ukitaka ujue umekiacha kule, unauliziwa unarudi lini tena? Bwana Yesu asifiwe. Unarudi lini? Na every time you go close to God, sawa kaka, kila unapozidi kumtafuta Mungu, unavyozidi kwenda karibu na Mungu, unavyozidi kuwaka nuru, ile message inakuja, I miss you. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna location inawaita pamoja. Ile location ndipo kipawa kilipozimika. Unajua kabisa kwamba nilikuwa naonaga mimi nikikaa hivi naona, lakini toka nimekutana na fulani sioni tena. Bwana Yesu asifiwe kaka. Jamani, kila siku ni ibada wanasema wadada wadada, lakini unajua wakaka ni wasiri, si ndio? Kuna ka location anajiiba, akiingia cha, akitoka akirudi nyumbani akwambia mke wangu niombee sana. Niombee sana, sio niombee sana. Kiapo cha ndoa kilisema mpaka mauti itufanye nini? Mpaka mauti itutenge. Kuna jitu linaitwa mauti lakini linaweka kope, kwa hiyo halifanani na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimsingi lenyewe ndio mauti na rangi yake kwenye mdomo. Kwa hiyo akitoka kule ni nini anasikia ndani? Anasikia hali ya umauti. Ndio maana anakuambia huko kanisani unakoenda niombee. Bwana Yesu asifiwe. Niombee ni kwa sababu katoka kulala na nani? Katoka kulala na mauti. Hii ni kwa wanaochepuka kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti unapoingiza kwenye ndoa, unamuingizia na mwenzako asiyehusika. Unamuingizia na mwenzako kwa sababu Biblia inasema nao wawili watakuwa nani? Watakuwa mmoja. Sasa unapoichota nje unaileta ndani, lakini where did you get it? Location. Location ambayo pia unawezaga ukawa wewe ndio unailipiaga. Bwana Yesu asifiwe. Umelipangia kule. Najua hii inaenda YouTube, tunaangaliwa na watu wengi. Nasema hivi, umelipangia jitu. Bwana Yesu asifiwe. Unagharamia na vitu vya ndani umeweka wewe. That location na ile fedha ndio sehemu ambayo mtu amekamatwa, na akienda kule anachota kitu anakiingiza ndani. Ghafla mnashangaa nyumba inakufa. Nataka nikwambie Biblia inasema kwenye Mhubiri nadhani 18 inasema yoyote atakayechimba shimo atatumbukia ndani yake, na yoyote atakayebomoa boma nyoka atamuuma. Ukiona mtu ameumwa na nyoka usifikiri ni bure, mwenyewe alibomoa boma, ila sisi ni wasiri, hatusemagi kama tumebomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona nyoka kamuuma mtu, ni Mhubiri 18 kama nakumbuka vizuri, inasema abomoae boma nyoka atamuuma. Usione tu mtu analalamika nimeumwa na nyoka, nimeumwa na nyoka. Ulikuwa wapi? Umepita kwenye vichaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna location ukipita, you give a snake mandate. Unampa nyoka mandatory ya kukushambulia, na ukisharudi huku hausemi kwamba nilipita kichakani, unasema tu kwamba nimeumwa na nyoka. Wapi? Nilikuwa ofisini. Nyoka gani anaingia ofisini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeua nyoka kwenye mlango wa ofisi hapo. Hakuweza kuingia humo ndani, kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kuingia, nimekuta nyoka hapo, tukakikimishana kiki kiki kiki, nikamtoa, nikamuua, nikamtupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na nikampiga picha kumzalilisha. God is good. Nyoka ingie ofisini. Ukiona mtu kaumwa na nyoka jiulize. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia mmeshawahi kusikia kuna watu wanasema kwenye familia fulani kuna nyoka. Na ile nyoka ukitaka kuiua wanasema usimuue, hana madhara. Huyu ni wengine wanaenda deep kabisa na kukwambia kwamba huyu ni babu yako. Sasa mtu wa namna ile akirudi mjini, kwa sababu wale nyoka wanalishwa, kuna vitu usipofanya hauwezi ukaprosper. Kuna nyoka kwenye familia, mtoto akizaliwa wanapewa kitu kinaitwa kombo la nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto kile kitu anapewa nyoka. Ukija mjini ukipata mimba lazima zitokee abortion. Katika kujaribu kuzaa mara 4 unaweza kupata mtoto mmoja. Either itokee miscarriage ama ufanye abortion, ama watoto wafe prematurely. Moja ya kuonyesha kwamba kwenye familia fulani kuna mizimu ambayo ina uasili wa nyoka ni watoto kufa wadogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndicho chakula wanacholishwaga chatu wa familia fulani. Na unapoingia wewe kwenye toba, manake unajitenga na hiyo roho. Kuna nyoka kwenye familia na kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti alikuwa anaishi kwenye nyumba na nimeshiriki mpaka kumwombea. Alikuwa anaishi kwenye chumba ambacho kina nyuki ndani. Kimsingi nyuki akiingia mmoja kwenye chumba, si unajua unatoka, lakini yeye alikuwa anaishi nao wengi. Sasa nyuki ukishatengwa nao kimwili, kiroho ndicho kichoka kinatokea ibadani. Tulikuwa tukiomba ananguruma. Ananguruma na anakuwa very violent mpaka anafunguliwa ndio anapata kazi ya kwanza. Ni kwa sababu zile nyuki zimemwacha kijijini, lakini kiroho zimeendelea kumfuatilia. Wengi sana hawajajua vitu walivyohadisiwa kuhusu familia yao bado vinawafata kule waliko. Example, sex. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya immorality nayosemea, maisha ya immorality ama kula ndotoni ama majoka. Uwachi kuyaona majoka kwenye maono, kwenye ndoto. Na unaposema Bwana Yesu asifiwe, tafsiri nyingine ya kuona nyoka wengi kwenye ndoto ni kwa sababu koo nyingi sana za Kitanzania zimekuwa zikifuatiliwa na roho ya nyoka. Sasa labda umewahi kuwa na mahusiano na watu 20, na hiyo ipo, Bwana Yesu asifiwe, ama 25, wengi tu mpaka umesahau. Sasa kwenye ndoto unapotaka kuprosper kwenye maisha yako, unaona kuna kitu chako kinalindwa na nyoka wengi. Maana yake ni zile spirit ulizowahi kuwa connected nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni zile spirit ulizowahi kuwa connected nazo. Ukiona nyoka wengi kwenye ndoto, wengi sana wakinihadisia, niambia mtumishi, nimeona nyoka wengi. Ulipoamka ulifanyaje? Nilishambulia, nikakemea. Nilipomaliza kukemea nikapata amani, nikalala. Ile amani ni good night tu. Bwana Yesu asifiwe. Ile amani haimaanishi umemaliza vita. Unapoona nyoka wengi, maana yake huwezi kuwashinda hawa kwa muda, you need toba. Hauwezi kuwashinda hawa kwa bato, unahitaji kushindiwa. Kwa hiyo kuna watu wanakuambia nimeota wengi hawana idadi. Kumbuka aina ya maisha uliishi nyuma, uliungana na koo ngapi? Kuna watu wana miunganiko na kabila zote 125 jamani. Mtanzania ni mmoja, ni Mtanzania mmoja, lakini spiritually ana Wandali umo, ana Waha umo. Bwana Yesu asifiwe. Wajita nao, kuna kabila zingine ndogo jamani ambazo ziko mbali, lakini ulijitahidi ukazifata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabila inaitwa Wajenge. Bwana Yesu asifiwe. Washamba si mnawajua? Si unajua ni kabila Washamba? Washamba ni kabila, umewafata mpaka Washamba. Kwa hiyo ukija kwenye deliverance you see 125 snakes. Si ndio jamani? Unaona nyoka wengi. Sasa ni nini unafanya pale? Ni toba. Na nataka nikwambie, ukiwa kwenye toba hiyo kuna namna unaosikia kabisa mwili unaachia, kwamba mwili unaachia, kuna mtu katoka. Nenda kaombe toba kwa ajili ya yule mtu ambaye ulikuwa unamuona kabisa akivua shati unamuona mgongoni ana chale. Bwana Yesu asifiwe. Mgongo umejaa chale, mashavu chale, kiuno chale, ugoko chale. Sasa unapoingia kwenye toba utasikia kabisa reaction kwamba kuna kitu kinanitoka. Nakwambia nenda tulia kwenye toba. Mimi jamani hajanikuta. Bwana Yesu asifiwe. Sema, hii ndio inaitwa prophetic teaching. Bwana Yesu asifiwe. Unafundisha jambo kama umeliishi. Mimi sikuwa na mahusiano na mturutumbi. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha hivyo kwa sababu those are the churches we are pastoring today. Watu ambao wametoka kwenye broken past. Sasa nenda kaingie kwenye toba, alafu utakuja kugundua asilimia kubwa sana ya maisha unayoishi ni kutokana na nasaba fulani uliwahi kuungana nayo. Kuna madhabahu inaweza ikawa inakuongoza kiroho na ukaanza kuchukua tabia za kuhani wa madhabahu. Unajua hilo? Tabia za kuhani wa madhabahu yako ni kwa sababu gani? Kabla ya kuja kwenye madhabahu hanaga toba. Kwa hiyo anapanda kwenye pulpit na asili yake. Umeshawahi kwenda kwenye ibada ukaona ukajua kabisa mchungaji hapa anamuongelea fulani mwanzo mpaka mwisho? Unajua hiyo tabia? Unaijua hiyo tabia mtakatifu? Unajua hapa hii ibada ni ya mtu huyu? Hiyo ni asili ya kabila fulani, kwamba wao wakikasirika kwenye kikao cha familia anainuka. Sasa pale anachambuliwa mtu, anachambuliwa mtu, anachambuliwa. Sasa ukipanda kwenye pulpit kama una hizo asili hukuomba toba, maana yake you release what you have inside kama genealogy yako. Hau release genealogy ya Yesu. Kwa hiyo kwa mimi kuyajua haya kabla ya kupanda hapa, ninaomba toba ili nisiachilie genealogy yangu, niachilie ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kila mmoja sasa aanze kutafuta kima cha Kristo, sio kima changu. Umeelewa mtakatifu? Kwa Kwa hiyo unaweza ukaanza kubehave, fuatilia, utakuja kugundua maisha yako yanategemea sana jinsi ulivyozaliwa. Ukizaliwa na mkunga asiyejua kuzalisha, akizikosea zile process, ndio unaona mtoto kakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa mtoto ana matege kama mshikio wa ndoo. Ilikuwaje? Mkunga kuna kitu alifanya, ama kuna kitu kilitokea pale akadondoka. Nadhani umeshawahi kuona mtoto amebonyezwa hapa wakati anazaliwa, pale hapaoti nywele. Aliyekosea ni mkunga. Kwa hiyo uzazi wako wa kiroho, ulipozaliwa kiroho, pana mategemeo makubwa sana ya maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Pana mwelekeo mkubwa sana wa kule ambako Mungu anataka ufike. Ulizalishwaje? Ukakuzwaje? Ukalishwaje? Na umeanzaje kupiga hatua za kiroho? Umeanzaje kupiga hatua za kiroho? Kama ulishikwa vibaya, utatoka na matege na watu watajua kabisa wokovu wa huyu una matege. Kuna mtu akija kwenye maombezi akikuhadisia story yake ya wokovu, unaambia umefika level gani? Anakuambia mimi ni mzee wa kanisa kanisani kwetu. Ehe, nipe story. Akikupa story akimaliza, unajua kabisa huyu hajaokoka na mchungaji wake hajaokoka. Kwa hiyo unamwambia mchungaji ya kuokoka, sasa nikuongoze sala ya toba. What? Mimi nimefika level hii? No, it's not about levels. It's about how you started. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kumuongoza sala ya toba, anaokoka tena na anaanza wokovu, anasema sasa nina amani ya moyo. Una amani mtu wa Mungu? God is good. Nyakati 2:7-14. Mambo ya Nyakati sura ya pili. Mambo wa Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Msomaji wangu.
Mambo ya Nyakati sura ya 17
Sura ya 7.
Sura ya 7 mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na kuiponya nchi yao. Maana yake nchi inaweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini kinatangulia? Kujinyenyekeza, kuomba na kuacha njia mbaya. Watu wengi wako tayari, kama unaandika ukaandike hilo kwa herufi kubwa. Watu wengi wako tayari kuomba, kujinyenyekeza, lakini hawako tayari kuacha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana tuko tayari kuomba, tuko tayari kujinyenyekeza, lakini hatuko tayari kuziacha njia zetu mbaya. Sasa toba inajumlisha na kuziacha njia mbaya. Toba inajumlisha na kujinyenyekeza. Kujinyenyekezaje? Ukitoka hapa kwenye maombi ya toba, lazima ukirudi nyumbani kuna watu miatengeneze. Amina. Kuna watu ulikuwa umeapa sitamuongelesha mpaka nakufa, lakini mbona kila siku watu wanajishushaga kwako? Kwa nini wewe ujishushi kwa wale uliokoseana nao? Watafute wale ambao ulikoseana nao na wewe uende ukajishushe. Biblia inasema wakiomba na kujinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya. Maana yake kuna njia ukiingia kwenye toba unatakiwa uziache. Na ndipo toba ambapo inazaa matunda. Toba ambayo haizai matunda ni ile toba ambayo unaomba peke yake, haujinyenyekezi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unajua kuomba ni ngumu, lakini kuomba sio ngumu kama kujinyenyekeza, si ndio? Ukiwa mbele za Mungu unaweza kugaragara, lakini ukiwa mbele za mtu ambaye mmekwazana na wewe ndio tatizo, wewe ndio ambaye ulileta hiyo shida. Je, unaweza kumwambia fulani tu yamalize? Leo kanisani nimefundishwa toba. Nenda kajinyenyekeze, omba toba na acha njia mbaya, alafu utaona nchi unayoikanyaga inaponywa. Bwana Yesu asifiwe. The land is sick, people of God. Ardhi inaumwa. Nakwambia akitawala mtu ambaye harudishi utukufu kwa Mungu wa Israeli, akitawala mtu ambaye hafanyi ibada za Mungu wa kweli, ardhi inaumwa. Na ardhi ikiumwa inasababisha wale ambao wako genuine kwa Mungu kusafa. Sasa mmoja anaweza kutengeneza spiritual climate kwa kuomba toba, kujinyenyekeza na kuacha njia mbaya, ukamwambia Mungu, I change my circumference. Bwana Yesu asifiwe. Nabadilisha hapa nilipo. Watakatifu, tukaingia kwenye toba. Kuna vitu vinacheleweshwa, kuna mambo yanachelewa kwa sababu hatuna toba ya kutosha ya kuvuta zile baraka zilizo mbele yetu. Kuna maono hatuwezi tukaona tukiwa baridi. God is good all the times. Tunaenda kuingia katika kuomba.